Nataka tuzungumze kuhusiana na ngoma ya Mikasi.
Okay. Okay.
Na hapo kwenye Mikasi lazima tutamzungumzia rest in peace Albert Mangwair.
Yep.
Kuna vichwa vingi vya habari, kuna mambo mengi sana. Na mimi ninachokifahamu ni kwamba kwa mujibu wa kusoma hapa na pale na kuangalia vile ambavyo uliwahi kusema ni kwamba Mikasi uliandika wewe. Sijui uliandika nzima au uliandika baadhi ya vitu.
Yeah, kama 80% hivi kwenda 90.
80.
Yeah.
Na ni ngoma ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana mpaka leo ipo na mafanikio yake yanaonekana.
Yep.
Ulikipata kile ambacho ulideserve kupitia hiyo ngoma?
Kupata kitu gani sasa?
Yaani kwenye mafanikio ya ngoma
Heshima ilipatia kupata mafanikio ya wimbo nimeyapata.
umeyapata.
Yeah.
Sawa, tuambie kidogo kuhusiana na wewe na Albert Mangwair. Ukaribu wenu, namna ambavyo unamfahamu na namna ambavyo ulifanya naye kazi.
Kwa namna ambavyo namfahamu ni mtu ambaye tulikutana naye Kijitonyama Makumbusho, mtaani tu. Mungu alitukutanisha, unajua zamani nayo Mungu alikuwa anakutanisha watu wake. Ndege, unajua ndege wanaofanana unajikuta wanakutanishwa watu wanaruka pamoja.
Wanakutanishwa pamoja.
Kwa hivyo na yeye alikuja kutoka Dodoma, alikuwa anakaa Masaki, lakini baadaye akaona kama maisha ya Masaki anamnyima uhuru fulani, akaamua kuja kwa mshikaji wake, kukaa na mshikaji wake anaitwa Tony Akilimbaya. Tony yeye alikuwa na sehemu yake anakodisha kodisha CD, anapigisha pigisha simu nini. Kwa ndo ilikuwa na sisi ilikuwa ni maskani yetu kwenda kupiga piga simu. So, unajua landline zamani mzee wangu hatuna hizi nani hizi za mkononi hizi issue.
Yeah, zamani.
Dakika moja 300 landline nini. Umeelewa? Kwa hiyo sehemu ndo ambayo pia alikuwa anapatikana Albert Mangwair. Na sisi tayari tulikuwa ni watu ambao tunajulikana kwa muziki. Unajua sisi kabla ya washabiki na Tanzania kutujua, yani sisi kama sisi Dar es Salaam tulikuwa tayari maarufu kabla ya, yani tayari tunajulikana na wasanii wote tunajuana kwa sababu kuna maconcert tunatokea, umeshaelewa bwana, na wale washabiki wa maconcert wanatujua, yani tayari kile kizazi ambacho kilikuwa kina mcharuko na muziki tayari kilikuwa tayari kwa mastaa, umenielewa?
Kabla ya ku
Kwa hiyo ikaja huku mbele sasa, baada ya kuja kuanza kuingia kwenye media, kuanza kuingia kwenye radio na magazeti, ndio tukawa mastaa maradufu. Kwa hiyo kipindi ambacho tunatokea tokea kwa Tony Akilimbaya kwenda kupiga piga simu zetu radio, kupiga simu bwana ngoma zinaendeleaje, kupiga simu ma studio, kupiga simu watoto wakali, umeshaelewa bwana. Ndio sehemu ambayo Albert Mangwair alikuwa anapatikana kwa sababu ilikuwa ni mtaani hivi. Kwa na yeye akawa anajua bwana mablaza bwana wanachana, naye akawa anatuonyesha alicho nacho. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alimbariki, alikuwa mkali sana kuimba makopi. Albert alikuwa akisikia ngoma yako leo, yani hujui, yani akishinda nayo hapa kutwa nzima, kesho ukija utazani kaimba yeye.
Okay, sawa. Albert Mangwair alikuwa anaweza akalala hata siku mbili.
Kupumzika. Kupumzika kwa sababu Albert akiwaoni hivi anaweza kawaoni, yani kama leo mkakesha na asubuhi tena, yani mkaendelea, yani kuwaoni hivi alikuwa anaweza kuwaona hai kwa siku mbili au tatu mfululizo.
Alafu akizima
Si umeelewa? Na akizima ni siku mbili tatu. Albert alikuwa ni mtu ambaye mnaweza mkachukua na show kesho design kama mimi nakwambia kesho Arusha, labda mchongo niko na Albert, yani inabidi niwe naye hapa na hapa.
Ukiachana naye.
Yaani ukiachana naye yeye anaweza asitokee kwenye show. Mmetoka kaenda Madebeni kule kakamata piskali nini, kaenda kaishi nayo, kajipindua huko huko kama Kigamboni, kama Sinza, kama Mwananyamala, kama Kinondoni, Mikocheni, yani huko huko.
Okay.
Utapiga simu wewe
Ashiki.
na simu haipatikani.
kazima au simu zisipatikane. Yani alikuwa akipumzika, anapumzika kweli.
Anapumzika kweli.
Yeah.
Uandishi wenu ulikuwa unategemea nini? Yaani ilikuwa na hiyo vibe. Mara nyingi ulikuwa unategemea nini?
Vitu vingi, inajumuisha vitu vingi. Ngoma kama Mikasi ilikuwa mimi niko mtungi. Kwa hiyo narudi na mimi nikioga mtungi kidogo na kuaga ndio vitu vyangu huwa vinakuja mara.
Vinakuja. Okay, sawa. Tusizungumze sana vingi kwa sababu ya time na iangalia hapo. Tunakuja tunapewa taarifa ya kifo cha Albert Mangwair kutoka South Africa, ambapo wewe pia uliwahi kwenda ukiwa bado kijana na ukaona sawa umeenda na kwenda na kwenda na kwenda, lakini haukuishi huko.
Yeah. Mimi nimeendaenda nyingi tu, so moja yani.
Tunapokea hiyo taarifa ya msiba, si ndio? Na tunaipokea sehemu ambayo wewe pia ushawahi kwenda kama ambavyo nimesema.
Yeah.
Tuambie story ya kidogo tu kwa ufafanuzi zaidi, kwa sababu wewe umefanya naye vitu vingi na sisi huwa tunaona watu wengi wanazungumza mengi kuhusiana na Albert Mangwair. Kifo chake, wengine wanasema alipoteza maisha kwa madawa ya kulevya, wengine wanasema alisafirisha madawa.
Mengi kama yapi labda?
Yani kila mtu anaandika kwake. Last time tulizungumza na Konki Master akawa ametuambia hakufanya hivyo. Wewe nimekupata mtu wake wa karibu zaidi. Tuambie kidogo ukweli kuhusiana na kifo cha Albert Mangwair.
Kifo chake bwana, mimi sikuwepo kwenye kifo kwa sijui, lakini akitokana na kubeba madawa kama ambavyo imekuwa ikisemwa na watu wengi. Na kipindi kile kulikuwa na wimbi na tetesi za wasanii kubeba sana madawa. Kwa hivyo alivyokufa, hizi stories zililetwa na watu wa magazeti ya udaku.
Okay.
Za stories za kubeba madawa sijui na nini na nini zililetwa na watu wa magazeti ya udaku. Na wao ndo walipublish hivyo, wakathubutu paka kutoa magazetini picha ya mtu kapasuliwa hivi, katolewa madawa.
Picha.
Yani kipindi kile ilikuwa ndo watu wa kuwashtaki na kuwachukulia hela nyingi, afu magazeti yenyewe yalikuwa kaka zetu kabisa wengine, yani tunawaheshimu, lakini walidiriki kufanya vitu kama hicho. Ule mwili ulioonekana pale sio Albert Mangwair, na zilikuwa ni stories za uzushi, kwa sababu hii kitu ninachokuambia mimi ni mtu ambaye nilipokea mwili wa Albert na kupeleka mochwari. Yani mimi ni mtu ambaye nilimtoa Albert mimi, kaka yake na Lama,
Yes.
ambao tulimtoa kutoka kwenye jeneza ambalo ametoka nalo South Africa, kumbadilisha nguo, umeelewa bwana, kumbadilisha suti ambayo alikuwa amekuja nayo, kumvesha suti ambayo tulitaka avae azikwe nayo, umeelewa bwana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najua jinsi alivyokuwa na hakukuwa na hizo habari za upasuli wa kimadawa wala nini wala nini. Kwa uongo ulikuwa mwingi, uzushi ulikuwa mwingi, na Mwamba alizushua maneno mengi sana ya uongo kwenye kifo chake ili watu waweze kuuza magazeti yao. Yeah.
Wu-Tang Clan of course unajua vizuri.
Wu-Tang, chama langu kabisa hilo.
Wu-Tang Clan. Yes, chama lako.
Yeah.
Yule alikuwa mkali sana ni nani? Mshikaji wetu ODB.
ODB alikuwa mcharuaji.
Yes.
Yeah, hyper
ODB naye alifariki kwa madawa kulevya.
overdose.
Yes, alijioverdose tena akiwa studio anarekodi na akadondoka akiwa anaingiza sauti studio. Sio nyumbani. Kadondoka akiwa, kwa sababu sisi tunavyorekodi studio moshi tu ndio unavutiwa nje kwa sababu ndani ya AC, lakini vinywaji kama kawaida, mimi na kikali changu Mchizi Mox ana bia yake, P-Funk ana bia yake fresh. Ushanielewa? Vibe. Lakini ODB yeye alidondoka studio akiwa majodo na akafariki dunia, dunia nzima ilimlilia ilimsikia. Lakini siku ya msiba kwenye mazishi yake, Wu-Tang Clan wenyewe, chama lake, kundi lake kama Mchizi Mox wateule, wakazungumza live kwamba mwenzetu kilichomteketeza ni madawa kulevya. Hawakutaka kummarehemu, alikuwa mtu mzuri, alikuwa mchanaji mzuri, hawakutaka. Walizungumza live kwamba huyu ni vile. Kwa nini walifanya hivyo? Ni kwa sababu ya kukifundisha kizazi kilichopo na kijacho kwamba unga sio kitu kizuri.
Hapa sasa, hapa Dudu hapo unataka kusema nini? Unataka kusema Albert alivuta madawa aka overdose au?
Mdacha anapiga simu hapa.
Bwana Majani anataka nini tena Majani?
Mwambie tuko live, mwambie tuko live, mwambie tuko live.
Bwana Majani tutamweka live.
Weka loud.
Majani.
Ndio, ni aje bana?
Shwari, niko studio hapa Dudu Baya Podcast, niko na Mchizi Mox. Last program tulifanya na Feluz, kwa hapa tuko live tunarekodi hapa. Uko Arusha bado au uko Dar?
Niko Arusha, nilikuwa nadhani kupongeze tu.
Mwambie mimi nakuja kesho Arusha alafu.
Naona tena umeenda umefanya interview Bongo East.
Ah, okay, ile okay sawa. Nisamee kwa hilo.
Nataka kumsalimia.
Mchizi Mox huyu hapa.
Nipe nani kichaa huyo.
Oya.
Basi
Inakuwaje?
shwari shwari bana, hujambo?
Sijambo, mambo vipi brother?
Sio mbaya bana, mambo yanaenda huko.
Taratibu nakuja Arusha kesho mimi.
Aha, basi tuonane. Nipo bado. Wiki ijayo ndo nasepa na kuja Dar.
Basi mimi nakuja Arusha,
Mwambie
Saa ngapi unaingia kesho?
naingia kesho mchana nadhani.
Usiku au asubuhi?
Mchana hivi nitakuwepo.
Ah, okay. Basi yeah. Holla at me then.
I will. Kitu kilichofanyika bwana, inaposemekana ni kwamba si madawa ya kulevya, wale inasemekana pia ni sumu kabisa katika harakati za kuibiwa. Wale walikuwa na windo kuibiwa katika manake unajua ugeni ule ndo ulikuwa tatizo kubwa, manake ujue kaburu, ujue mara nyingi huwa hatusemagi tukiwa tunaingia wala hatusemagi tukiwa tunaondoka.
Katika ile pesa waliopigia show. Nilizungumza hicho kitu.
Unaondoka.
Si umeelewa bwana?
Yeah.
Yaani ile kama bado upo hivi kumbe ndo unaondoka.
Ndio unaondoka.
Sasa mimi nakuwa mimi kesho najikata, mimi kesho najikata. Watu wako nchi ile pale wametaabika siku kibao na kitu, na unajua kaburu watu ujue watu wanawindana kaburu.
Wanaogopa kurudi.
Yaani watu wanataka hela ile mbaya. Yaani mtu akikushtukia una hela, yaani kaburu ukiwa na hela, ukiwa huna kitu yani maisha yako ni ya tabu. Lakini pia ukiwa na hela, ukiwa na pesa, maisha yako pia ni ya tabu, kwa sababu unawindwa ile mbaya.
Maisha yako ni
Yaani watu wanataka kujua hela ilipo waichukue kwa design yoyote. Ndio maana unaona ni nchi fulani yenye uhalifu mkubwa sana. Maumboi kwa maumboi wanazinguana, wanapiga na visu, wanapiga na bomba, wanawekea na madawa, wanafanya na nini, ili mradi tu ile hela mtu itoke kwa huyu, itoke kwa Dubai ije kwangu.
iende kwa huyo.
Kwa staili gani ukufe upate kilema, shauri yako. Yani mimi mradi hela imekuja kwangu mimi, ili nipate hela nije kuosha bongo au niishi vizuri kule au yani hivyo, kwamba nchi ile ni kila mtu kaenda kutafuta hela. Kwa hiyo utafutaji wako na siku yako ya kuingia na siku yako ya kutoka huwa sio vitu simulizi.
Kwa hiyo
Ukifanya hivyo vitu vikawa simulizi, yani watu watakuwinda tu, kwa sababu anajua kabisa huyu anaondoka, maana
utakuinda sana. So,
Kashameki.
kashameki huyu ana vibunda. Kwa hiyo namna gani tuviokote
kwa maana hiyo Mchizi Mox unataka kusema Ngwea alikosea kuaga wachizi kule.
vitu kama hivyo, kwa sababu kaburu watu wagi